Prince Mpumelelo Dube mwana mfalme akiwa katika utambulisho, moja kati ya video ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu sana, moja kati ya video ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu kwelikweli. Prince Mpumelelo Dube huyu ni mwamba kutokea pale Zimbabwe, nyota wa zamani wa Azam Football Club ambaye mpaka kupewa thank you na klabu hiyo ilichukua Azam muda miezi 2 wakijadili juu ya sakata la mchezaji huyo wao, wakiamini ya kwamba Prince Dube ni mchezaji wao halali ambao walitakiwa kutoa kiasi cha shilingi milioni 250 ili kuweza kuvunja mkataba wake ndani ya Azam Football Club. Lakini yaliyo mazuri ama uzuri ni kwamba kila kitu kilikwenda vizuri na so far so good, mchezaji akawa huru na mwisho wa siku Young Africans ikatandika ndoano yake na kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya nyota ambao of course wamekuwa na kiwango bora sana tangia wametoa nchini na ni nyota ambaye ana uwezo mkubwa wa kupachika mpira wavuni. Speaking about Dube, tunazungumzia moja kati ya wachezaji ambao pia ni wachezaji ni competitive player, ni very competitive, very competitive. Ni mchezaji ambaye amethibitishia uwezo wake akiwa na klabu kama Azam, lakini pia alikotoka huko Finlanders ni moja kati ya wachezaji ambaye pia naye alionyesha ability kubwa na capacity kubwa ya kulisakata kabumbu. Hivi ndivyo ambavyo video yake ya utambulisho ilivyokuwa inafanyika kwa umaridadi wa hali ya juu sana, reflectors, the lightings tunaziona touches za Prince Dube na of course cameraman naye anahangaika kutafuta kitu kizuri ili tu pengine kwa namna moja ama nyingine mashabiki na wapenzi wa Young Africans waweze kufurahia kuona wachezaji wao wakiwa katika muonekano mzuri kwenye mitandao ya kijamii ambayo mara nyingi amekuwa akikesha kufuatilia kwa kina sana utambulisho wa wachezaji wengi wazuri. Huyu ni Prince Mpumelelo Dube Mwamba kutokea pale Zimbabwe katika ile ardhi ya Robert Mugabe, Mwamba pia wa Afrika. Ni mwana wa mfalme huyu, ni nyota kwelikweli. Tunafahamu vizuri juu ya uwezo wake. Prince Dube ni moja kati ya tunaona huwa watu hupenda kumuita the smiling killer.